Maiki mama yetu hapo atuambie. Hebu mpeni mama aseme. Tuambie mama. Hebu tuambie hilo jambo. Simama tu mama. Tulizana kabisa.
Amin.
Nimetumwa kwa ajili ya hizi kazi za kusikiliza. Tuambie.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Glory Sam, natokea chama cha Mwika Kinyamvuo AMCOS kilichoko wilaya ya Moshi vijijini, kata ya Mwika Kaskazini, kijiji cha Msae Kinyamvuo. Sisi tulikuwa vyama 11, tulipitisha kahawa yetu, akawa msimamizi wetu ni KNCU Limited, chama kikuu cha ushirika, mwaka 2021 22 msimu huo. Tulipopeleka kahawa ikawa ndio basi tena, hata babaki na nyongeza. Wametuzungusha kuanzia mwaka huo mpaka nilifika Dodoma mimi kwa mrajisi mkuu taifa Mheshimiwa Ndege na kwa Waziri Bashe kipindi hicho 2023. Wakatuma tume wakaikagua KNCU na kuichunguza, na tume ile ilirudi ikaonyesha kwamba wakulima wana haki ya kulipwa, maana hakuna walikofanya makosa. Ikaenda hivyo mpaka leo. Tulipiga kelele sana katikati, chama chetu wakawa wametulipa 95 tu milioni. Mpaka leo hakuna jambo lingine tumelipwa. Tuko hapo tunalia, miaka 5 watu wamekufa, tumebaki wajane, hakuna tunacholipwa. Na mara ya mwisho majibu yao chama kikuu kwa kutokuona aibu, mwenyekiti anatuambia mtatembea na viatu vitaisha, na kweli viatu vyetu viliisha. Leo nimevaa kiatu kipya nilichonunua kwenye mtumba kwa ajili yako, naomba kisiishe tena Mheshimiwa Waziri. Nikuombe Mheshimiwa Waziri.
Haya, wahusika wako wapi? Mhusika yuko wapi Mheshimiwa Waziri? Wako wapi hawa wenye chama kikuu cha ushirika? Ehe, hebu tuambie mnalipa lini hiyo fedha? Tuambie mnalipa lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Mwacheni tu na yasogea hapo. Ni nani huyu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni Primus Kimario, mkurugenzi mkuu bodi ya kahawa. Jana tumekaa na juzi
Baada ya kusikia ziara.
hapana.
Haya, tuambie mnalipa lini hiyo fedha?
KNCU amekubali kwanza tulifanya uhakiki wa madai upya na mwenyekiti wa KNCU ni huyo hapa. Uhakiki wa madai umeonyesha kwamba deni lililobaki ni milioni 411 kutoka milioni 600.
Mnalipa lini?
Mheshimiwa, karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikupongeze kwa hatua ambayo umejitoa kuhakikisha unarudisha imani kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza hili deni ni la miaka.
Ninyi msiolipa wananchi ndio mnapoteza imani. Tuambieni mnalipa lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari tume